Ya makocha 17 wa voliboli wanashiriki kwenye mafunzo ya siku 5 yaliyoandaliwa na shirikisho la mchezo huo humo nchini na lile la dunia FIVB. Mafunzo hayo ya kiwango cha pili yanalenga kunoa makali ya makocha hao zaidi ili kuimarisha viwango vya mchezo huo humo nchini. Tazama.
Mafunzo ya kiwango cha pili ya voliboli yanayoongozwa na mkufunzi wa FIVB Mustafa Shush yamewavutia wachezaji wa awali wanaoingia katika ukufunzi pamoja na makocha wa vilabu vinavyoshiriki katika ligi kuu ya voliboli humu nchini. Mafunzo hayo yamewavutia pia makocha kutoka mataifa ya Rwanda, Uganda, Sudan Kusini na Tanzania. Mafunzo hayo, kulingana na naibu kinara shirikisho la voliboli humu nchini Charles Nyaberi, yamelenga kunoa makali ya makocha chipukizi, huku taifa hili likiazimia kuinua viwango vya mchezo wake kimataifa kwa upande wa wanaume na kinadada.
So what we are trying to do is put in place a system of continuity, a system of transition, whereby the top players, instead of just dropping out into the wilderness, in the playing wilderness, so to say, they remain in the system in one capacity or another, preferably as coaches. Others remain on as referees, and others go on to become administrators.
Mafunzo hayo ya kiwango cha pili yanaandaliwa baada ya kukamilika kwa yale ya kiwango cha kwanza juma lililopita na yaliyowavutia makocha 35, huku mafunzo pia ya makocha voliboli ya ufuoni yakitarajiwa kuandaliwa mwezi Julai jijini Nairobi. Wakati huo, timu ya taifa ya kinadada ya voliboli inatarajiwa kuelekea nchini Brazil siku ya Ijumaa tayari kwa mazoezi ya miezi 2 nchini humo. Nchini Brazil, Malkia Strikers inatarajiwa kucheza mechi za kirafiki dhidi ya vilabu vya Brazil kabla ya kuelekea nchini Serbia itakakochuana na Colombia na Serbia katika mechi za mwisho za kirafiki kabla ya kuelekea nchini Uholanzi kwa mashindano ya dunia. Safari ya timu hiyo kuelekea nchini Brazil imekumbwa na matatizo ya kifedha, huku shirikisho la mchezo huo nchini likisihi serikali kufadhili safari yao.
Our appeal still goes back, without sounding like a broken record. We still appeal to our government. Since the Serbian leg and also the World Championships proper will fall in the next financial year, we still plead for the government, to the government to consider and fund us.
Makala ya 19 ya mashindano ya dunia yanatarajiwa kuandaliwa baina ya tarehe 25.